Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana jamani kwa pole zenu, nimeziona. Nimeona ambavyo simu mnanipigia nyingi, watu wa media mkitaka kujua kilichotokea ni nini. Kwa kifupi kilichonitokea ni kwamba vitu vimeibiwa kama mnavyoona, lakini ashukuriwe Mungu, hata waizi nao walijua kitu cha ulinzi pekee cha kuniachia ni hiki.
Msanii wa vichekesho Eliud Samwel akitokea Cheka Tu amepatwa na tukio kubwa kidogo ambalo ni la kusikitisha, lakini pia ni tukio ambalo linatia huzuni sana. Eliud Samwel ameripoti kuibiwa vitu vyake vyote ikiwemo koti lake la njano ambalo limekuwa ndio likibeba uhusika wake mkubwa sana. Na tukio limempata hii baada ya kuwa ametoka katika mishemishe zake nyumbani kwake na kuingiliwa na vijana ambao hawajulikani na kubomoa gari lake kisha kuchukua vitu vyake vyote ndani ya gari. Eliud Samwel amesema kwamba wamechukua wallet ambayo ilikuwa ina vitambulisho, lakini pia kadi za benki, lakini pia wamechukua begi lote la nguo na wamebomoa gari kama ambavyo nitakuonyesha hapo mbele, lakini pia wamechukua hadi vitu vingi vya ndani, wamebomoa gari lakini wamechukua accessories za magari ambazo zilikuwemo na wameng'oa taa, wameng'oa vitu, yani kifupi wameharibu gari vibaya sana. Na tukio limefanyika nyumbani kwake ambapo alikuwa amekwisha paki kabisa gari na ameingia ndani kupumzika. So walivyokuja wakaharibu gari na wakaanza kufanya uhalifu. Hapa Eliud Samwel anatuonyesha kila kitu ambacho kilitokea na kilicho na hasara yote ambayo imetokea katika ajali, katika uhalifu huu ambao umemtokea. Pole sana Eliud, lakini pia wasanii kibao ambao wamempa pole na wamemchangia Eliud kwa ajili ya kufanya marekebisho. Hapa ametuonyesha udhibitisho wa pesa ambayo ameipata kutoka kwa mchekeshaji mwenzake Steve Mweusi akimtumia kiasi cha shilingi 500,000. Hii ni kwa ajili tu ya pole na amemshukuru sana.
Kwa hiyo niseme tu kama neno lilivyosema, maadui watakujilia kwa njia moja, lakini watapigwa watawanyike kwa njia saba. Kwa hiyo Bwana ndo atawatawanya. Naishukuru sana rafiki zangu makomedian kwa pole zenu. Asante pia Steve Mweusi amenitumia shilingi 500,000. Huu ni upendo wa ajabu sana. Hata sishei naye tumbo moja. Yaani ni mtu tu baki tumekutana naye hapa mjini. Nikushukuru kwa upendo huu. Asante kila mtu ambaye mjaribu kunipa pole. Kama mnavyoona hapa wametoa hivi. Sasa siwezi nikawaambia kila kitu gharama, nitakuwa kama nawadekea. Ila kwa kweli wameniweza, walitoboa hapa maadui. Maadui shetani alivyowatumia usiku wa manane, wameacha kulala, wakaja wakatoboa hapa. Unaona? Nia yao, unaona, wakatoa hizi. Ina maana utaendesha gari huo ni nyuma maadui. Ina maana hata kama nikitoka na hili gari lingekuwa linatembea, ningesababisha matatizo. Lakini ukija huku mbele, huku ndo wameacha. Ina maana gari halina macho. Sijui unanielewa vizuri. Hata nitawafungulia, yani kote huku wametoa kila kitu. Kwa hiyo niwashukuru sana comedian, asanteni sana watu wote ambao mnanipa pole. Lishukuriwe neno limebaki, ndio linalosimama. Vitu vyote vitapita, ili ndio mlinzi. Mimi niwaombee tu vijana wenzangu. Kama watu mnavyo comment kwamba walikosa ni njaa. Lakini sasa njaa unaiba taa ni chakula. Kama ulikuwa na shida ni njaa, hii ndio muibie mwenzio. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hata kwa hili ambalo limenitokea mimi, kuna wengine wanawatokea makubwa, wanaingia ndani, wanafanya uhalifu, wanaua watu, lakini mimi wamechukua vyuma tu. Ni vya kupita hivi. Na roho inauma, lakini sasa huwezi kudeka, utakuwa kama lijinga. Kama nianze kulia, ila wamebeba kila kitu, wameiba hela, wameiba vitambulisho, kadi za benki zote zimepotea. Sukari hapo. Hata busu leo halina nguvu. Haya. Wahalifu nyie mlioiba gari, wahalifu wakubwa. Hata wakamata malaika Gabrieli awacharange. Na hii habari ishughuliwe bado, Kilasa amesafiri. Akijua mama anakuja hapa. Maana hii ni zaidi ya kupanja ufyete. Lazima aje da aone naendeleaje. Gari wamejamaliza hata kulifungia maombi. Kweli mkajage mkaniibie. Vijana kama nyinyi. Lakini afu siku ya kufa, wewe jirani yangu mbona gari lako hawajabeba?
Tutaendelea kukujuza na kukupa update zote kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Kitu ambacho tunakuomba ni wewe kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa umekuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.